Mambo vipi Tanzania? Kama kawaida mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, chimbo la machampion, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, katika kuhakikisha tunakupa info zote za mchezo huu wa masumbwi. Leo nipo maeneo ya Mabibo jijini Dar es Salaam na mkononi mwangu ama begani mwangu naona hapa mkanda wa WBF World Boxing Federation Intercontinental, mkanda huu wa mabara ambao Mtanzania mwenzetu Halima Vunjabei ameutoa kutokea huko nchini Ujerumani. Basi kama ilivyo ada, timu ya Bongo Boxing Safari TV katika kuhakikisha tunakupa habari zote kwa kina, nimefunga safari hadi maeneo haya ya Mabibo na pembeni yangu yupo hapa Halima Vunjabei na tutaweza kuzungumza naye mechi ilikuwaje kuanzia safari kutokea hapa Tanzania hadi kufika kule nchini Ujerumani na mechi ilikuwaje na vitu vingine. Halima, inakuwaje?
Shwari shwari.
Shwari.
Shwari kabisa.
Harakati.
Fresh kabisa.
Naona sio kinyonge, umetuletea zawadi wa Tanzania. Shika.
Yeah.
Bwana, ningependa kujua kwanza umegeuka lini? Umerudi lini Bongo?
Mimi nimeingia jana usiku hapa, mida saa 5 usiku. Yeah.
Na mapokezi yalikuwaje? Shangwe lilikuwepo au ndo vile kinyonge?
Shangwe lilikuwepo la watu wangu mimi wanakozi, mabondia wenzangu wanakozi walikuja kwa wingi pale airport, wamenipokea, nimefurahi. Kwa sababu ni ndugu zangu wamekuja kunipokea. Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Umefurahi sana. Ningependa kujua tuanzie kwanza tangu na saini mechi, tunafahamu mechi una saini ukiwa Tanzania, ilikuwaje, ulipokeaje hiyo mechi tangu unapoanza kusaini na baada ya kufika kule mechi ilikuwaje vile vile?
Baada ya kusaini mkataba mimi nilijiandaa na mazoezi
Kwa muda wa siku ngapi?
kwa sababu mimi ni bondia. Mimi wakati wowote mimi nafanya mazoezi. Hii mechi ilikuja kwangu haina muda mrefu sana. Kwa hiyo ilinikuta mimi niko kwenye mazoezi na nilikuwa na kibarua cha Tanga. Kwa hiyo nimefanya kuunganisha kwamba nimetoka Tanga nimeunganisha Ujerumani. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi ya kibarua cha Tanga na yenyewe ikawa imeingia hii na haina budi kusaini.
Umeua ndege wawili kwa jiwe moja.
Yeah.
Bwana Halima Vunjabei, siri ni ipi ya kuibuka kidedea? Tunafahamu umeenda ugenini, tena nchi ngumu Ujerumani, umeenda kucheza na mtu nyumbani kwao, licha yeye ni Mturuki ila makazi yake ni Ujerumani. Siri ni nini ya kuibuka na ushindi hasa tena ukaibuka na kutoa mkanda huo?
Siri ya ushindi kwa bondia yoyote ule, hasa mabondia wa kike, mimi nipende kuwasihi wafanye mazoezi. Fanya mazoezi kwa juhudi, kwa sababu umechagua kupigana. Kazi yako ya kupigana inabidi ufanye mazoezi. Fanya mazoezi kwa bidii, uwe na mechi uwe hauna mechi, muda wote fanya mazoezi. Utakapopata mechi, iwe imebaki wiki, ziwe zimebaki wiki mbili, uwe imebaki mwezi, ukiwa uko fiti, mechi yoyote unapokea, unaenda kufanya vizuri kwa sababu uko fiti. Kwa hiyo nawasihi mabondia wenzangu wafanye mazoezi kwa moyo, ngumi inalipa. Na pia ujasiri wa mimi kupigana ili nichukue ubingwa ni kwa ajili ya kuiheshimisha nchi yangu ya Tanzania pamoja na KO ya mama.
Na tumetoa ubingwa, ilikuwa ni katika raundi ya ngapi na ni aina gani ya ushindi ambao tuliupata? Maana kuna kwenye mitandao ya kijamii kuna wengine wameandika TKO, wengine KO. Ushindi ulikuwa ni wa namna gani?
Ushindi ulikuwa ni wa KO raundi ya tatu. Ya, hii ilikuwa iishe tangu raundi ya kwanza, ila kaanguka raundi ya kwanza hawajamhesabia. Raundi ya pili nimempiga ngumi nyingi sana. Kawaida bongo ukipigwa ngumi nyingi bila kurudisha, pambano huwa linaisha. Lakini wao hawakufanya hivyo, ngumi nimempiga nyingi sana, hawakusimamisha pambano. Kwa hiyo raundi ya tatu nikaona hapa ngoja niongeze spidi zaidi ya pale. Kwa hiyo kuongeza spidi zaidi ya pale, akawa amekula right chuma kidevu.
Kalala.
Kashuka chini moja kwa moja, hakuinuka pale takriban kama dakika 45 hivi. Hakuinuka wala hakupepesuka wala Yeah.
Dakika 45. Kwa wazungu wakazani mwenzao
Kwa hiyo ulingoni pale palibaki pamezizima kwanza, kimya kwanza. Kama dakika 45 pale ndo baadaye refa anakuja, baada ya dakika 45 ndo ananiambia mimi nivue glove.
Kwa muda wote vile dakika 45 mnasikilizia kwanza, walikuwa na force ya nyanyuke.
Ya, walikuwa wanasikilizia, yani hawajahesabu. Hawajahesabu kabisa. Raundi ya kwanza kashuka chini, hawajahesabu. Wamezugazuga, mara wananiambia mimi nenda neutral corner.
Nimeenda neutral corner, nimefika, nimesimama, nasubiri labda atahesabiwa, wapi naona anafuatwa, anainuliwa, anafutwa futwa, aendelee na kazi.
Sio la kufa, alisikii dawa. Bwana Halima, ukiacha hiyo ndani ya dakika 45 mtu anasikilizia pambano tu anataka liendelee. Ningependa kujua ni kwa mara ngapi tunatoa mkanda kwenye career yako ya boxing?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Huu ni mkanda wangu wa tatu. Wa kwanza kabisa ulikuwa ni ubingwa wa PST, nilishinda pale Bagamoyo Kiwangwa dhidi ya Fatuma Yazidu. Huo ni mkanda wangu wa kwanza. Wa pili nilimpiga Mkenya, jina lake limenitoka kidogo
Mwaka gani?
bwana, kama elfu mbili na kama 18 hivi sikosei. Ya, kwa hiyo ni muda hadi jina nimemsahau.
Kwa hiyo huu ni watatu.
Ya, kwa hiyo wa pili ni UBO, bingwa wa Afrika, na huu ni wa tatu
WBF.
WBF.
Kwa hiyo tuna mkanda wa PST, UBO na WBF.
F, ya.
Yote ipo mikononi.
Ipo mikononi yote.
Na kwenye mpango wa kuitetea huo unafanyaje? Ili mradi si tunafahamu ukikaa nao mkanda muda mrefu bila kuitetea unapokonywa.
Ya, kwa sisi mabondia wa kike, niseme tu ukweli, kwa sisi mabondia wa kike ni waoga sana. Yaani tunaogopana. Na kama umechagua mchezo wa ngumi, sijui ni kwa nini tunaogopa kupigana. Kwa sababu unaweza ukasema mimi naweka mikanda yangu mezani nitetee na bondia fulani au bondia fulani, lakini wote wakapita huku huku wakapita huku. Yaani tunakimbiana, tunaogopana wenyewe kwa wenyewe, na wakati hii ni challenge. Pigana, mtu akikupiga utajifunza kwa nini kanipiga hivi, ngoja nijirekebishe na mimi nije nimlipizie kisasi. Usichague bondia kupigana naye. La, sisi wa Tanzania tunaogopana, tunapenda tucheze na mabondia wengine tu au ndizi zile. Mtu ana mechi ndo anaanza, mtu anamchangamkia, huyu anacheza naye anakubali, au mtu ana mechi moja mbili, mtu anakubali. Takiwa tucheze, tu challenge na mabondia wakubwa.
Kwenye hilo swala la mabondia kutoogopana, juzi kuna ni mdogo wako sijui yule Jessica naye ametoa ubingwa wa PST, naye ameyasema kama hayo aliyasema. Ikitokea promoter akiweka kazi hapo wote mgombanie mikanda yenu, unasemaje?
Mimi safi. Mimi safi, kazi itakuwa kwa wao. Yaani mimi bondia yoyote.
Wewe si unao PST?
PST nao.
Na yeye akiweka PST yake.
Yeye aweke ya kwake na mimi naweka ya kwangu. Ikibidi namuongeza na UBO. Mimi naweka miwili, yeye aweke mmoja. Kazi ilindime.
Lakini Halima wenzako anakuogopa bwana.
Ni mazoezi tu. Kwa hiyo akifanya mazoezi hautomuogopa mtu yoyote. Ukiona mtu anamuogopa bondia, yaani bondia anamuogopa bondia mwenzio, wewe ufanye mazoezi. Lakini kama unafanya mazoezi na maana uko fiti muda wowote na uko fiti kukabiliana na yoyote yule, utacheza ngumi zako vizuri. Sio unaenda mazoezini. Kuna wengine wanafanya mazoezi kila siku, lakini akienda mazoezini anaenda yani kama ubisho, anaenda kugusagusa tu mradi kaja kaonekana kaenda mazoezini. Nenda mazoezini kafanye kazi, umechagua kupigana, ngumi ni kazi yako. Nenda mazoezini fanya kazi kweli, rudi nyumbani.
Bwana Jessica Mfinanga hapo, umesikia hapo ndugu yako Halima Vunjabei. Siku zeni ilikuoje ukasema ukitoa ubingwa hautoangalia ni nani wa kucheza naye, wewe unavyotaka ni kutetea tu mkanda. Naye amesema yupo tayari, ataweka PST yake, mapromoter akiweka kazi ataweka PST yake, akiwezekana ataongeza na UBO yake, mwingie ulingoni mpambane, mtetee mikanda ili mradi commission za ngumi ama wasimamizi wa ngumi wasije wakapokonya mikanda yenu kwa kushindwa kutetea ama kushindwa kucheza kwa kutetea mikanda yenu. Halima, swala jingine ningependa kujua ni kwa mara ngapi unakwenda nje kucheza mapambano makubwa?
Ya, hii ni kama mara ya 8, kama sikosei ni mara ya 8 naenda nje.
Na mabondia wengi wakienda nje wakirudi wanakuja na stori za figisu. Kwako kwenye hizo mara 8 zote, hasa hii ya mwisho, ulikutana na hiyo changamoto au ilikuwa ni tofauti na wengine wanavyosema?
Nje figisu huwa hazikosi. Figisu zipo, ila ni kukabiliana nazo tu. Na unapoenda unajiongeza kwamba mwaka fulani nilienda ilikuwa hivi na hivi, hebu ngoja leo nijiongeze. Yaani unaenda unazoeana na zile changamoto, kwa sababu ukisema ukatae kwenda nje ndo ugali mzuri kidogo unapatikana nje. Hapa Bongo ni hela tuseme ya maji tu au ya chai. Nje kidogo ndo unapata hela ya kukizi familia. Kwa hiyo utakaposema uzisikilize zile changamoto au uziwazie zile changamoto, utakuwa ufiki popote. Changamoto zipo za kutosha, kwa sababu mimi nilisaini nikachezea kilo 61. Lakini huwezi amini Nimefika kule mpinzani ana 72, kwa hiyo nimechezea middleweight. Ya, nimecheza naye ana 72. Pius Mpenda akacheza na bondia wake wamesaini 76, bondia yake ana 90. Na wamecheza hivyo hivyo.
Ila safari nimeona mmejiongeza, mlikuwa wengi wengi kama wangapi hivi? Nimeona Jamie, Pius, wewe, mlikuwa kama wangapi?
Tulikuwa wanne. Tulikuwa wanne ila
Sasa hata hapa figisu ingekuja ingekuwa kidogo mnaweza kuihandle.
Tulikuwa wanne ila tuliocheza wawili. Kuna figisu zingine huwezi kuziendo. Kule ni kwao, hata mngekuwa 10 wao wako wengi. Hata mngekuwa 10 wao wako wengi zaidi. Na pambano limefanyikia, yani watu wa nje mapambano yao huwa hawapeleki mbali. Kama nakumbuka nilicheza Korea mwaka, kama sio mwaka jana, mwaka juzi. Huwezi amini Korea nimecheza sehemu chumba kama hivi. Yaani ni gym kwao, kiulingo cha chini. Mechi ni moja tu ya kwangu mimi. Hiyo hiyo main card, hiyo hiyo utangulizi.
Du.
Kwa hiyo wale huwa wanaandaa. Sasa hii pia tuliocheza juzi Ujerumani ni mapambano 6 tu. Mimi pambano la tatu, Pius main card. Kwa hiyo mapambano yalikuwa ni 6 tu basi. Na ilikuwa ni gym kwao. Wao huwa wanajiandalia wao kama wao mapambano yao. Yeah.
Na Halima, hapa mtu akikuangalia usoni kwako haoni ishara yoyote ya kuumia, ila kwenye mitandao ya kijamii tuliona bwana Halima upande ule ni wa kushoto huku maeneo haya utamaniki hadi ukaacha gumzo kwenye mitandao ya kijamii, bwana kama Halima yupo hivi, huyo mpinzani yupoje? Lakini leo nashangaa upo soft vile vile kama tulivyokuzoea. Siri ni nini? Hebu tuambie kimetokea nini? Umefanya surgery nini?
Hapana. Ile picha ile ndio imetrend sana kuliko picha ya mechi yangu ya juzi. Ile picha nilicheza South Africa. Nilicheza South Africa mwaka juzi. Kwa hiyo ile pale nilikuwa nimechezea ubingwa wa ABU. Ilikuwa ni raundi 10 na nilimaliza zote raundi 10, japokuwa nilipigana na jicho moja. Ile jicho limeharibika vile raundi ya 3 tu na nimemaliza raundi 10 zote. Na mpinzani niliocheza naye mimi South Africa nimemaliza raundi 10. Alienda kucheza Stumai, aliishia raundi ya pili akapigwa KO.
Bwana wa Tanzania, huyu hapa ndo Vunjabei. Na ile picha inaonekana upande wa kushoto ameumia vibaya sana, lakini umeona upande wa kushoto papo sawa, na yeye anadai kwa ile ni picha ya mwaka jana alienda kucheza South Africa kwenye kutetea ama kuwania mkanda wa ABU, na ile ndio majeraha aliyopata kwenye pambano la mwaka jana, wala sio pambano la mwaka huu huko Ujerumani. Na kama unavyoshuhudia uso wake upo sawa, kila kitu kipo sawa kwa Halima Vunjabei. Kwa kumalizia, kwa vibarua hivyo tulivyoviona, tumeona ndani ya mwezi huu wa 11 vibarua viwili, tutegemee kwenye kufunga mwaka kibarua kingine au unaacha kwanza unapumzika hadi mwakani tena?
Ngumi ni kazi yangu kama hapo awali nilivyosema. Mimi hata kama mechi zinapishana wiki kwa wiki, mimi nacheza tu. Kwa endapo Mwenyezi Mungu atajalia nitapata pambano la kufunga mwaka, nitacheza pia. Asipojalia, jua ndo alichonibariki ndo hicho, nisubiri mwakani.
KO alienda moja kwa moja kuamkia hospitali, na hii nayo KO mbaya, mkipata kuiona ndio mtamjua kuwa kama huyu mdada huyu Halima Vunjabei ni mdada wa aina gani. Huyu mdada ni hatari kweli. Kwa hiyo basi mi naomba mashirika, makampuni na taasisi zote zimwangalie sana huyu dada, kwa sababu ndio nembo yetu Tanzania hii. Kama mdada anatoka anaenda anapiga piga watu KO huko, basi tukiweza kumshika tukamweka vizuri akapata makazi mazuri, basi Mwenyezi Mungu anaweza kumjalia ndio akawa icon wetu Bongo hapa. Kwa hiyo tumshike sana, hasa mama yetu Samia, mwanamke mwenzio ndio huyu mtoto anajituma, mtoto wa kimaskini. Kwa hiyo wamwangalie na mataasisi, makampuni, matajiri wako wengi sana Bongo hapa, wasimwache kipaji kikapotea tu hichi. Kwa hiyo wajitahidi sana, hiyo ndio hamasa yangu kocha. Nimefundisha mabondia wengi sana wa kike, lakini mimi nasema kuwa hii ndio nembo katika boxing. Kwa hiyo tujitahidi sana, kipaji kikubwa tusikiache tu, atafika mbali, atatuletea mikanda mingi sana. Angalia mikanda hiyo yote, mikanda mikubwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kumpa support kijana wetu huyu.
Na mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, nilikuwa na Halima Vunjabei, bingwa huyo wa WBF World Boxing Federation Intercontinental, ambao mkanda huo ameutwaa juzi kule nchini Ujerumani baada ya kumtwanga Mturuki Aiten anaitwa, na kwa moja ama nyingine ameibuka na ushindi kwenye raundi ya tatu kwa ushindi wa KO, sio TKO kama waandishi wengi ambao wameandika.
Na ukiangalia usoni mwake yupo vizuri, sio kama kwenye picha za mitandaoni zikionekana kuwa ameumia upande wa kushoto kwenye jicho la kushoto, sio kweli, yupo sawa. Na vile vile amemwambia hapo ndugu yake Jessica Mfinanga yupo tayari naye kuweka mikanda yake ama mkanda wake wa PST naye aweke wa kwake, wawanie mkanda ili mradi waweze kufuatisha zile sheria ambazo zimewekwa kwa kanuni za mchezo wa masumbwi, kwamba mtu akiwa na mkanda inabidi autetee kwa inapofika miezi 6. Mimi naitwa Ahmadi Kombo, nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, na hayo ndio tuliokuandalia siku hii ya leo kutokea huku Mabibo jijini Dar es Salaam. Bye bye.